Zuchu yupo kwenye mahusiano na bosi wake Diamond Platnumz. Ni moja ya kitu ambacho nakikubali.
Yeah.
Unapenda Zuchu awe na mahusiano na Diamond Platnumz yaendelee kama ambavyo tunasikia sasa hivi?
Yes, wanabamba sana.
Inabamba sana. Wakati ulikuwa unasikia kwamba Zuchu amemwacha Diamond Platnumz, ulikuwa unajisikiaje?
Nilikuwa najisikia huzuni kwa sababu walikuwa couple yao imependezana sana, kwa kasema hapa sasa itakuwaje hapo, kwa sababu wakifanya kitu kwa pamoja kinaenda viral, mapokezi yanakuwa makubwa, sasa wakitengana itakuwaje? So yeah.
Unahisi kwa upande wako wewe Zuchu pale kwa sababu yupo kwenye mahusiano na Diamond Platnumz ndio maana amekuwa na jina kubwa?
Hapana. Sidhani kama hiyo ni sababu, kwa sababu Zuchu ana uwezo mkubwa wa kuimba, ana talent kubwa na record label ambayo yupo pia ni kubwa. Mimi nafikiri sehemu alipo ni sehemu sahihi, ndio maana amefika pale, ila sidhani kutokana na mahusiano. Mahusiano yamekuja kama extra tu.
Okay. Kwa uoni kwamba mahusiano ya Zuchu na Diamond Platnumz yamemfanya Zuchu akafaidika zaidi?
Labda kwa namna nyingine ambayo yeye anajua, lakini kwenye muziki mimi najua labda talent yake na promo zinazowekwa zinatosha yeye kuonekana pale alipofika.
Okay.
Sidhani kama mahusiano yana mchango. I don't know, lakini sina uhakika.
Bahati nzuri labda au imetokea Zuchu kajitoa kwenye record label ya WCB Wasafi alafu kaanzisha lebo yake. Utatamani kusajiliwa record label ya Zuchu ambayo ataianzisha?
Yeah, ikitokea tatamani ya.
Utatamani.
Kwa sababu ni mtu ambaye nampenda, so sehemu ambayo yote atakayoenda, yani tu sio akaanzisha label yake, hata kama akitoka WCB akaenda King Music au Konde Gang, bado mimi nitaendelea kumshabikia yeye kwa sababu yeye ndo nampenda.
Okay.
Yeah.
Wewe ndo unampenda. Tofauti na Zuchu ni msanii yupi wa kike ambao unamkubali?
Wasanii wote nawakubali.
Unakubali. Shtua. Okay, lakini Zuchu ndo mama lao.
Yeah, wasanii wote nawakubali, but Zuchu ndo namba moja.
Mama lao. Okay. Okay, sawa. Kitu gani ambacho kinakufurahisha ukimuona Zuchu ametoa kazi na ile kazi ikawa imeenda viral, au kuna kitu gani ambacho wewe kinakutia moyo baada ya kumuona Zuchu labda kaachia kazi na hivi na hivi na hivi na hivi hivi?
Ubunifu wake, kwa sababu Zuchu yani akiachia kazi hapoi. Yani akiachia kazi eti arelax tu mashabiki wataipokea? No, yeye mwenyewe anatia juhudi, anahamasisha watu waendelee kuitazama au kuifanyia challenge. So najifunza vitu vingi yani kupitia yeye, kwa sababu mimi pia nafanya kitu ambacho anachokifanya. Kwa hiyo siku na mimi inabidi nifuate vitu ambavyo anavifanya ili niweze kufika pale.
Okay. Sawa. Kuwa kwenye record label ya WCB Wasafi kunamfanya Zuchu asiwe ni mwanamke ambaye anahitaji ndoa kwa uharaka.
Sijui, sina uhakika yani kwa maana kwanza kwamba WCB wanamkataza asiolewe.
Kwamba inazuia, yani labda inamzuia kwa namna moja ama nyingine.
Sidhani, kwa sababu mbona hata nani ule nani Queen Darleen alikuwa pale WCB, lakini sasa hivi ameolewa na mtoto. Sidhani kama kuna hiyo mikakati, sina uhakika. Ya, nafikiri labda yeye mwenyewe tu mipango yake so ya kunini ya kupata ndoa sasa hivi.
Okay. Sawa. Tumalize. Sasa hivi umekuwa na jina ni tofauti na kipindi cha awali kama ambavyo kuna siku niliwahi kukufanyia interview, lakini sasa hivi naona kwanza umekuwa kuwa au sio bwana, tofauti na kipindi kile ulikuwa unaonekana mdada mdada kabisa, umetoka shule. Sasa hivi umeonekana ni mdada mdada mkubwa mkubwa. Sasa hivi watu bado wanaendelea kukufananisha na Mbosso.
Ya, watu bado wanaendelea kunifananisha kwenye comment TikTok huko ukipitia, yani kila post ambayo nitaposti ukipitia comment utakuta sio chini ya 10, 15 wote wanauliza Mbosso ni kaka yako, Mbosso una undugu naye. Kwa bado haijaisha hiyo hali.
Na wewe unawajibu nini? Ila umefanana naye sana.
Mpaka nimechoka sasa kwa sababu nishaambiaga so kaka yangu.
Okay.
Lakini bado kila siku maswala yanazidi, so ndio hivyo.
Hakuna undugu wote kabisa.
Hapana, hamna undugu. Labda kama kuna siri imejificha, lakini mimi sikutambulishwa kama ndugu yangu.
Au ndugu Yako. Mama hajawahi kuambia kwamba huyo labda Mbosso ndugu yako, kwani umefanana naye?
Anaweza hata asimjue.
Sasa simjui.
Yeah, mama afuatilia hata muziki, anaweza kuambia Mbosso ndo nani? Yeah.
Wewe kwenu ni wangapi kwenye familia yenu na mpo wangapi katika familia?
Sisi tupo sita, mimi wa mwisho.
Wewe
Sasa hivi tupo watano.
mmoja ametangulia mbele zake.
Yeah.
Okay, ni wangapi huyo?
Mimi wa sita wa mwisho kabisa.
Okay, sawa. Pole sana kumpoteza ndugu yako. Tunataka tufahamu kwa hili. Wote mmefanana au kuna mmoja tu amefanana na mtu mwingine? Kama wewe hivi umefanana na ndugu zako?
Yeah, mimi nimefanana na baba.
Umefanana na baba.
Nimefanana na baba nani hapa maeneo ya Kidevu.
Okay.
Alafu sauti nimefanana na mama.
Sasa umefanana na mama.
Mamangu pia anaimba na sauti kali nzuri. Kondo nikarithi kwake.
Okay. Mama pia? Mama anafanyaje?
Anaimba.
Anaimba. Anaimba nyimbo gani?
Nyimbo za asili za Kilugha yani.
Za asili. Oh, kumbe mama naye msanii eh?
I think hata kipaji hiki nimerithi kwake, nimechelewa kugundua tu.
Okay. Oh, ni msanii mama kumbe.
Ndiyo, anaweza kuimba. Wewe siku utakuja umfanyie interview, anaweza.
Okay. Kwa hiyo kipindi gani ambacho wanaimbaga nyimbo za asili?
Kukiwa na sherehe.
Kwa na sherehe.
Kukiwa na sherehe.
Kama kipindi gani labda?
Watoto labda wakinini wakipelekwa jando. Yeah. Kwa wanakuwa wanaimba nyimbo za asili, yeye ndo anakuta anaongoza kwenye hilo kundi.
Oh. Okay. Labda kile kipindi cha labda cha mavuno, labda wanaikaga sherehe sherehe, labda mama wanakutana nini na nini, ndio hicho kipindi labda kingine.
Sasa alikuwa anafanya hivyo kipindi bado yupo mkoani, lakini sasa hivi yupo sasa huku nani? Hizo mila hamna, si unajua huku mikoa ya watu.
Okay. Oh. Kwa hiyo ametoka kijijini amekuja huku mjini.
Muda sana tangia 98 mwenyewe anavyosema yupo huku.
Yupo huku. Oh, kwa hiyo huku hamna ile hali ya kuimba imba.
Kwa sababu huku makabila yamechanganyika, kwa kule ndo unakuta yani asili yao kabila moja, kwa unakuta wanaimba kwa pamoja.
Ni wapi huko?
Dodoma.
Dodoma. Ah, Mgogo. Yeye ni Mgogo.
Yeah. Ni Wagogo wa kuvamia, asili yake Singida.
Asili yake Singida. Ah, okay. Kwa hiyo mama pia naye ni msanii wa nyimbo za asili. Ah, okay. Kwa huku vipi? Hajapata labda mwaliko, labda na yeye hajajichanganya changanya na wenzie?
Yaani hajaifanya serious. Ni vile tu ni anajua. Yaani ukimsikiliza unajua kabisa anajua kwa sababu anapita yani kabisa kwenye ala za muziki zenyewe.
Ala za muziki.
Lakini hajaifanya kuwa serious na nini. Anaimba tu akiwa nyumbani hivyo.
Okay. Sawa, kwa upande wa Mbosso ni nyimbo ipi ambayo unaikubali ya Mbosso?
Mbosso nyimbo zake nyingi sana nazisikiza. Sema mimi sio mtu wa kukalili mashairi. Sijui ni boy mgumu sana kukalili. Yaani naweza nikakalili mistari miwili mitatu. Yeah, ila namkubali sana.
Okay. Kwa hiyo watu wanakwambiaga umefanana na Mbosso, ndugu yako huyo au mdogo wako eh?
Sana, yaani tangia nipo shule.
Toka upo shule.
Sekondari. Tangia nipo sekondari.
Oh. Hujawahi kumtafuta Mbosso labda kwa namna yoyote ile, hata kumDM?
Hapana. Zamani nisha MDM.
Ushamdm. Ulimwambia nini?
Mwambia kaka habari. Nilikuwa tunamsalimia tu hivi nampa haya. Watu wanasema tunafananishwa sana na watu, wanasema tumefanana.
Unamwambia hivyo. Alireply au alibahatika kuiona?
Hapana, kureply.
Oh. Labda hujawahi kumtumia picha labda?
Mimi nadhani atakuwa ameniona au ameshawahi kukutana na picha zangu.
Okay.
Yeah.
Okay. Hajawahi hata bahati mbaya tu kucomment chochote kwenye account yako?
Ila huwaga anafanya challenge zake na post Insta story na mtag afu naye anazishare Insta story.
Ah, anazishare na yeye.
Mbosso huwaga anabaya, anashare sana mashabiki zake. Kwa na mimi kuna siku ashare ni share.
Asha kushare. Oh, ulijisikiaje siku hiyo amekushare? Baada ya kufanya challenge yake.
Raha sana kama mara mbili hivi.
Kama mara mbili.
Kwenye Insta stories unajua inatoka masaa 24.
Akasema kaka wewe. Insta story inatoka masaa 24. Okay. Msanii yupi ambaye alishare Insta story, alikushare Insta story?
Kuna Mbosso sijui na Bando. Sio mtu wa kufanya challenge za wasanii sana kwa sababu mimi mwenyewe ni msanii, sasa inabidi nifanye za kwangu sana.
Kwako sana. Oh. Lakini hizo za Zuchu, kwa upande wa Zuchu hujawahi kufanya hivyo?
Za Zuchu nafanya sana.
Unafanya sana. Aliwahi kubahatika labda kukuona?
Yaani Zuchu kusema kweli, nishai kuonaga comment yake 2022, comment yake moja ya kopa kwenye page yangu.
Kwenye peji yako.
Ya, yani ukiachana na hiyo sijai kuona pia reaction yoyote kwangu.
Oh.
Yeah.
Ulifanya nini hadi akaonyesha ile kopa?
Katika hii pia hapa kuna wimbo unaitwa Hatari, nimeimba remix ya Zuchu Sukari. Asa ile hizi nyimbo sijatunga leo, ni muda mrefu. Kwa 2022 nishai kufanya interview nikaimbaga hii. Ya, nimeibadilisha nikabadilisha mashairi nikamsifia yeye. Afu nikaposti nikamtagi, ndo nikaona alicomment kopa.
Oh.
Yeah.
Alivyo comment pale ukajisikia burudani.
La sana. Yeah.
Okay, sawa. Lakini hadi sasa hivi bado hajafanya chochote licha kwamba unamuimbia, unafanya challenge nyimbo zake.
Yeah, bado.
Okay. Sawa. Neno lako moja kwa wale ambao wanakutizama, lakini pia kwa mashabiki wa wasanii ambao wanawakubali.
Mimi nawapenda sana. Naomba waendelee kunisapoti kwenye talent yangu jamani. Kijana kama akiwa anajitafuta kwenye ndoto zake, tu tunamu appreciate na tuthamini anachokifanya jamani, hata kama kwa uchache, kwa sababu kumkatisha tamaa au kuto kumsapoti kwanza kukasababishia madhara hata kwenye jamii zetu. Ndio maana unakuta mtu anakata tamaa, anaanza kufanya vitu visivyofaa, ili hali ana kipaji kizuri tu lakini alikosa support. So tusifikie huko, tusapotiane, ya tupendane kwenye nchi yetu, tufikishe mbali ya tasnia yetu.
Yes. Bwana mpenzi mtazamaji wa Maks Media, tulikuwa bwana na dada yetu bwana Happy Voice, au si bwana, kama ambavyo anajiita kwenye jina kwenye mitandao ya kijamii kwamba anajiita Happy Voice. Ni msanii ambaye anakuja kwa kasi. Mimi binafsi nimeona kwamba ana kipaji kama ambavyo ameomba kwamba unaweza ukaenda kwenye akaunti yake ya Instagram Happy Voice, TikTok Happy Voice, lakini pia YouTube ambapo ameachia EP yake ya nyimbo kadhaa ambazo zote ameonyesha kumkubali sana Zuchu, na ili uweze kuangalia kwamba mrembo huyu ana kipaji, ukiingia ukisikiliza nyimbo zake utafahamu kwamba kuna kipaji ambacho bado hakijashikwa mkono.